Siku ya leo sisi hapa tumeamua kidogo kuzungumza kuhusiana na mambo ya mitandao ya kijamii na faida zake, lakini pia na hasara zake. Hapo nyuma kidogo haya mambo hayakuwepo, na kwa watu ambao wamezaliwa kabla ya mwaka 2000 wanaweza kuwa mashahidi mambo ya social media hayakuwa kwani kuna kipindi hivi vitu havikuwepo. Kwa hiyo tunaenda kuzungumzia madhara yake, lakini pia na faida zake.
Yeah, sure.
Nadhani tukianzia kwa upande wa faida, zipo nyingi sana ambazo zimekuja na mitandao ya kijamii. Kwanza, mitandao ya kijamii wanaita social network, kwa maana ya kwamba zilikuwa kwa ajili ya kuconnect watu. Ukiangalia historia ya Facebook ilikuwa ni kwa ajili ya kikundi cha watu darasani wao wanawasiliana. Kwa maana yake kwenye social network unakuta labda kama ni mnakuwa labda darasa moja, mnakuwa mnashare baadhi ya vitu mkiwa wafanya kazi, mnakuwa na platform ya kuwaunganisha. Nadhani ndio historia ya social network. That why ndio maana zikaitwa social network, yani kama ni platform kwa ajili
Communicate.
ya kuwasiliana. Sasa zimekuja kwa faida yake ilikuwa ni kubwa, kwa sababu kwa mfano kama ni wafanyakazi, lakini pia ni wanafunzi walikuwa na uwezo wa kuwasiliana kwa pamoja. Lakini sasa kuna mambo mengi mabaya ambayo yamejitokeza kutokana na hii mitandao ya kijamii, specifically smartphone ambapo zilikuja kuwa za bei ndogo, kila mtu
Kuzi afford.
akaweza kuzi afford. Sasa ndugu yangu hapa wewe unahisi ni kipi hapo unahisi ni hasara mojawapo ya mambo ya mitandao?
Hasara kubwa ya mtandao ambao mimi naweza kuiona kiuhalisia, kwanza kuna vitu ambavyo sio halisi ambavyo vinaonekana kwenye mitandao. Yani kwenye mitandao na huku kwetu mtaani ni vitu viwili tofauti. Sasa mtu anaweza akajiposti maybe akiwa amependeza. Sasa akiwa amependeza sio kitu kibaya kuposti picha ambayo umependeza, sio kitu kibaya kabisa, it's okay. Lakini sasa impression kwa mtu akiona ile picha mtu aliposti anahisi huyu jamaa atakuwa ni bonge, kwanza atakuwa na maisha mazuri. Hiyo ni impression ya kwanza. Utakuwa unaona amependeza, atakuwa na maisha mazuri maybe. And sio wote ambao wanaposti wakiwa wamependeza kwamba wana maisha mabaya au wana maisha mazuri, no. Sasa ile ni first impression, mtu akiona tu vile. Sasa watu wamekuwa fooled na hiyo
Yani
aina ya nanili ya namna hii. Mimi nimetolea mfano tu wa picha, lakini mambo mengi. Hautakuta mtu ameposti labda kitu kibaya ambacho kinaweza kikaharibu image yake, unless kama anatengeneza content nyingine. Lakini kama ni mtu tu na maisha yake, ataposti siku labda anakula pizza, anakula kuku, anakula nini, na hivyo ni vitu ambavyo ni vya mlenda hawezi akaposti.
Akiwa nakula mlenda aposti.
Sasa wewe huku chini ambao una maisha ya kawaida, ukimwona yule mtu ambaye unamjua mtaani, ulikuwa unamjua mtaani yuko vile, lakini kwa vile kaenda mjini sasa hivi anaposti akiwa anakula kuku, anakula sijui kitu gani, inakuathiri.
Unajua ameshatoboa
Unajua tayari ameshatoboa maisha, ila kiuhalisia sio halisi. Kile anachokiposti inawezekana amejitafuta baada ya miezi 4 akatafuta pesa ndio akaenda afu akaposti, na baada ya miezi 4 tena ataposti hivyo hivyo. Kwa hivyo wewe unadhani ina impression gani?
kweli kabisa. Mimi kuna jamaa mmoja ukimwangalia status, anaweka status akiwa amevaa vikoti, anavaa vizuri yani akionekana yeye akipiga, yani apiga picha sehemu yupo na nini, yani hapigi hata picha moja akiwa na t-shirt. Siku moja akanicheki bwana inbox WhatsApp, oh bwana brother nisaidie 10,000. Alikuwa anakopa tu 10,000. Na mimi sikuwa na hali nzuri, nikasema sio mbaya kwa sababu tulikuwa tufahamiani sana. Nikasema mpaka mtu ameamua kunitafuta huenda ametingwa kweli bwana, nikampa hilo teni bwana.
Mlitafutana vibaya.
Tulitafutana vibaya mno, ile teni mpaka leo sijai kuipata.
Yeah.
Sasa kwa mtu ambaye anamwangalia yule mtu, unaweza kukuta mtu anahisi kwamba huyu mtu Ana maisha, kumbe hana maisha.
Na maisha.
Na kitu kibaya zaidi kingine, watu siku hizi mpaka wamekuwa na role model. Yaani mtu anakuwa na role model mtu ambaye hamfahamu.
Hamjui.
Yaani kwa mfano kama mimi hapa na rekodi video, huwezi ukajua maisha yangu. Naweza tu nikawa kwa sababu lazima naandaa mazingira. Kwa hiyo under normal condition watu wanaandaa mazingira ya kupresent. Kwa hiyo kila mtu, everybody, kila mtu anataka aonekane kwa namna fulani. Ndio maana ukiangalia kwenye mitandao kila sehemu utakuta mtu yani yeye anaposti tu, anapiga picha 20 au anaweza akapiga picha hata 100, anaposti moja ila ambayo ndio inamuonesha vizuri. Siku hizi hadi kuna mafilita, kuna manini. Cha ajabu kabisa unakuta kabisa mtu na akili zake timamu ana role model wa mitandaoni.
Mtandaoni.
Unamjua?
Juna.
Role model wa mtandaoni unamjua? Fulani fulani role model, hujai hata kumuona. Unaacha kwanza hivi, maana role model kwanza ni nini?
Ndio hivyo. Yaani hapo kwanza watu wengi wanachanganya mambo kuhusu swala la role model. Role model ni mtu yaani role model sio mtu ambaye unaweza kumwona mitandaoni kaposti hiki, anakula hichi, anafanya hivi au kafanya hivi, kafanya hivi. Alafu kasema it is a, yani he's or she is a role model. Role model ni mtu ambaye anakufundisha maisha, sio tu nani, yani kwamba sawa, yani let's say mfano kama a parent, mzazi anaweza kuwa role model wako kwa sababu anakufundisha jinsi ya kutako maisha na matatizo na nini, mpaka yeye alivyofikia pale ana vitu alivyovipitia. Kwa hivyo sasa anakuelekeza kwamba mpaka nilivyofika hapa nimepita huku na huku na huku na huku. Lakini mara nyingi hao watu tunaona mtandaoni hawatufundishi chochote. Ni kwa sababu tumeona tu kapendeza au kafanya hiki. She is my role model. Kwa vile umeona amevaa nguo amefanya hivi, unajua hiyo nguo ameipataje? Yani role model ni, yani role model sio mtu ambaye unamuona tu
Sasa hivi kizazi hiki unashangaa mtu role model wake ni msanii.
msanii
Yaani msanii ni role model wa mtu. Sasa unajua maisha ya wasanii wewe. Yaani msanii kama ilivyo msanii yani ni mwana sanaa. Kumaanisha kwamba yani kila kitu ambacho anakifanya yeye ni cha kisanii.
cha kisanii.
Sasa unakuta mtu kabisa na akili zake timamu, role model wake ni msanii. Unakuta mahusiano, labda mambo ya mahusiano, unakuta mtu role model wake anakopa anaipenda ya fulani na fulani wasanii.
Sasa yani
Yaani unakuwa na wazazi wako, badala wafanye hata wazazi wako wamekulea kwa shida, badala hata role model, mtu hataji role model wazazi wake.
ndo role model.
Anataji role model Jux na Vanessa Mdee. Unawajua? Yaani inaleta sensi kweli. Kwa hiyo ni mambo ya ajabu sana.
Kisa kaona labda ameposti wanaimba imba wanacheza cheza sehemu.
Yaani mtu anakuwa na role model msanii, wewe unamjua? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Sasa hiyo inapelekea mpaka watu wanaanza kuwa na ndio maana siku hizi kumekuwa na mambo matatizo mengi sana. Jamangu hapa anadilidili na mambo ya afya, anaweza akawa anaelewa sana. Watu stress level imeongezeka. Na tunasikia matukio mengi violence na nini na nini kwenye jamii kwa sababu haya mambo ya mitandao, kwa sababu mtu anaamini kila anachokiona kwenye mitandao ndo maisha halisi.
Maisha halisi
Kwa maana akikutana na situation tofauti anaanza kuhisi kama kwamba yeye maybe yeye yupo tofauti na wengine. Kwa hiyo maana matukio ya kujinyonga kwa wale ambao wamezaliwa kabla ya mwaka 2000 ni ushahidi popote.
yamekuwa
Matukio ya kujinyonga, si mambo ya ukatili na violence kwa jamii yalikuwa hayapo.
hapo.
Lakini imeongeza kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaanza kuwa na msongo wa mawazo. Yaani mtu anakuwa na marafiki zake, anaona wanaposti, yani wanaonekana kana kwamba wana maisha. Kwa hiyo anaanza kuhisi yani labda yeye maisha yake amelocha, kumbe hajalocha, ila ni mitandao inafanyaje? Inamdrive, anaamini kwamba yeye hayuko vizuri. Hii inasababisha mpaka unaweza kukuta mtu anajitutumua na yeye afanane. Unajitutumua huyo mtu unamjua? Mambo ya ajabu sana.
By the way, nilishai kukutana na situation moja. Nilikuwa na rafiki zangu wawili. Huyo rafiki yangu mmoja alikuwa na mahusiano na mdada. Huyo wa kwanza huyo. Huyo wa kwanza maanake yeye wao walikuwa wanaendana tabia, walikuwa ni watu wa kupostiana. Wanapostiana. Alafu kuna rafiki yangu mwingine, wote walikuwa ni marafiki pia. Yeye naye ana mpenzi, ila yeye alikuwa entertain masuala ya kupost, huyo wa kiume. Sasa yule dada akaa anaumia, sasa mbona mimi hauniposti kama fulani anavyoposti?
Mambo hayo.
Yaani unaona ni mambo yamehamia sasa kwenye, yani it's like, yani if you don't post, you don't post her, You don't love her because yani sasa hivi maisha ndio yako kwenye mitandao.
Yeah. Haumpendi. Who say, kwa sababu social network imesema.
Imesema
Yani mtu amekuwa inspired na kuona kitu.
na kuona kitu
Yani unakuta hapa haona tatizo kati ya yeye na mwenzake, ila kwa sababu ameona mitandaoni, changamoto kweli.
lakini tu kapostiwa.
Sasa hiyo nadhani watu imefikia hatua mtu anaweza akawa amekosa hata hela ya kula ili apate bando.
Yeah.
Sasa kuna kitu kingine hicho bado pia kipo kwenye hilo hilo kundi la afya ya akili, mental health. Sasa hivi unaweza ukashangaa umeingia hata wapi, hata TikTok nadhani ndio huko kuna yani hiyo algorithm ya huko, unaweza ukaona kitu unaanza kuona vitu vya hivyo.
TikTok.
Siku hizi unashangaa mtu ndugu yake anakufa, anakata roho, anamrekodi.
Record
Sasa mtu anaposti mtandaoni, yani lengo ni ile tu apate ile response, apate likes.
likes na nini na comments,
Sasa yani haya, mtu unakuwa tu upo hapa, kichwa chako kipo safi, unaingia mitandaoni, unaanza kuona clip za watu ambao wanakufa, wanakufa, wanakufa.
unakuta mtu anakufa.
Unafikiri akili yako inabaki hivyo hivyo.
Haizi.
Akili yenyewe haijui kwamba unaangalia kwenye mitandao sio ni, lakini mwisho wa siku hilo linaenda kukuingia kwenye akili, litaleta masononeko, naanza kuona haya maisha ni nini kwa sababu ya mitandao. Au unakuta ajali imetokea, watu wameumia vibaya hapo, mtu amesagika sagika, imepigwa picha, mtu anafanyaje? Mtu ameposti. Kwa hiyo unakuja na unaanza kuliangalia. Ukiangalia hiyo algorithm inaona kwamba wewe content wanaanza kukuletea.
Unapenda content kama hizo.
Kwa hiyo unaanza kuona ajali, ajali, ajali. Unakuta akili yako itaendelea kuwa sawa. Haya, una mahusiano yako mazuri. Mitandaoni unaanza kuona habari za usaliti labda. Usaliti, usaliti, usaliti. Inakufanya, inakuaffect mpaka wewe huna tatizo kwenye mahusiano yako, lakini unaanza kuishi, akili yako inaanza kuishi kwenye matatizo ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo ni mambo ni yanasikitisha sana. Kwa sasa mitandao kiukweli kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wanaitumia kwa ajili ya kufundisha na wengine kujifunza vitu vingi sana. Mtu anaweza kujifunza kupitia mitandao, watu wanafanya biashara mitandaoni, lakini changamoto tu ni hao. Kuna wengine tu siku hizi wanageuza jina content creator. Siku hizi kila mtu ni mwalimu. Huyu jamaa wangu ni shahidi hapa. Unakuta mgonjwa amekuja hospitalini, ana diagnosis zake.
Diagnosis yake tayari kashaelewa.
Yeah, anaenda anajua kabisa kwamba hapa mimi naumwa kitu fulani na nini. Au unakuta mwingine anaangalia tu huko mitandaoni anapanikishwa. Anajua huu ugonjwa sio wa nini nini, kumbe ugonjwa ni wa kawaida, ila anapata stress za bure kwa sababu ya mitandao.
Sababu ya mitandao.
Mambo ya ajabu kabisa. Kwa sasa ni swala la kila mtu kuangalia kwamba haya mambo yana kuaffect vipi.
Yeah, of course, lakini tukirudi mimi bado niko kwenye issue ya role model. Hiyo role model, hiyo issue ya role model inaniuma sana kwa sababu watu wengi wanaangamia kwa hilo jambo. Role model especially, sijui mimi nipo kwenye kwaya hizi na nipo kwenye kwaya hizi naona unakuta kuna kwaya inaanza imeshatafuta na role model kwamba role model wangu ni nani, alafu hata hawajui kukutana, hawajuani kabisa role model wangu ni fulani, na huyo role model amemuona, ameamua kumweka kaa role model labda kwa sababu amemuona mtandaoni zile numbers, kakuta labda ana 5M na labda viewers na nini, role model.
Hawamjui.
Do you know hizo 5M? Kwa sababu mambo ni mengi sana fake, mambo fake ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ya, mambo ni mengi. Kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wakati mwingine mimi najihusisha na mambo ya uandaaji wa mambo ya production tuseme kwa lugha rahisi. Unakuta mtu yeye determination yake, unakuta ana determination ya kuwa mtu fulani maybe kwenye career fulani, maybe mziki na nini. Sasa anakuwa na role model. Na yule role model anakuwa anaamini kwamba yule role model kila anachokiishi ni uhalisia.
Ni uhalisia,
Anakuwa anaamini zile namba zile ni vitu vya kweli. Watu wananunua viewers. Kuna viewers wasanii wakubwa kabisa wananunua follower, like zinanunuliwa, viewers zinanunuliwa.
likes sijui za nini, followers,
Kwa unashangaa tu mtu anapiga milioni 5 viewers au 500,000 baada ya siku mbili. Hicho kitu kinampanikisha mtu. Akiweka content yake, ametengeneza wimbo wake, watu wakaangalia watu 5,000, watu halisi 5,000, anahisi yeye amelocha, anakuwa anaamini yule ambaye amenunua ndo mambo ya ajabu kabisa.
amelocha ndo mnyama ndo
Alafu na au kitu kingine hichi ni kipo pale pale.
Kwa hiyo unakuta mtu ana role model wake pale. Yule role model wake kama tulivyosema mwanzo, kwenye mitandao anaonekana ana post amevaa vizuri na nini na nini, maisha yake unayajua?
Unajua halisi
Unajua anakula nini?
nakula nini?
Unajua analala wapi? Eh?
Kuna shida moja ambayo kwenye afya ya akili wanaita grandiose au grandiosity. Yaani mtu tu akiwa na uwezo wa kuapproach watu labda hata watu wangapi wakawa wanamsikiliza tayari anajiona yeye ni mtu mkubwa, yaani ni mtu, yani mtu mkubwa sana.
Aha. Ya.
Of course sasa na watu wanaweza wakawa fooled na ile hali tu aliyopo na alionao yeye wakawa wanamwamini. Sawa? Au hao watu wa chini tu, kabla hata hajafika kwa kina Jux, si kwa kina Diamond, si kwa kina Alikiba, si kwa kina nini. Hapa hapa katikati kuna watu, yani hapa hapa chini, yani ukitoka kwa juu kidogo tu kuna watu tu.
Hapa down hapa.
Na wenyewe wana fake, wananunua followers, wananunua nini, yani hivyo hivyo. Na wanadanganya watu wa chini kabisa kabisa katika yani ground huku huku primary kabla hujafika huku juu. Yani ni matatizo.
Hiyo grandiosity ni shida, ni matatizo ya akili ya mtu kuhisi yeye ni mtu fulani hivi, kumbe hamna.
Yeye ni yani big, yani kama kapaka kakijiangalia kwenye kioo hivi kanaona bonge la chui, lakini kiuhalisia ni kapaka tu, hakana uwezo wowote.
Alafu kuna kitu kimoja nilisahau kukisema. Yaani watu siku hizi kuona kuta mtu anajihisi ni mtu fulani mpaka anaanza kuwa na watu kabisa, na anakuwa anaamini yeye ana haters.
Ana haters.
Wewe una haters kwa maskini wewe una haters.
Wewe nani akuhate?
Nani akuhate wewe maskini?
Hey, jamani.
Yaani unashangaa kila mtu sasa hivi ka kitu kadogo eti kisa kujiposti. Ukiposti kila mtu anakuja na comment yake. Kwa mtu akikomentiwa vibaya pale eti anaanza kuamini ana haters.
Yes. Ameshaanza kupata hate.
Wewe hater unawajua? Yaani mtu akuchukie kwa kipi maskini? Mambo mengine anashangaza. Kwa unakuta mtu anapata stress. Ameposti picha watu, yani either wasipolike watu ni stress. Watu wakija waka comment negative ni stress tayari. Kwa hiyo that's why matatizo ya stress yamekuwa mengi. Babu zetu kipindi kile akiwa amekaa zake nyumbani kwake, yupo anasikiliza redio, ile input ilikuwa haipo. Lakini sasa hivi haya, sasa hivi mtu anaenda photoshoot akapige picha ili apate likes.
Ili post.
Kwa maana asipopata like tayari anapata stress.
Ya apate likes. Stress.
Yaani why wanakujua hao watu? Yaani unataka watu wa like watu 5,000 wanakujua?
Wanakujua ili weje.
Hawajui. Wewe unajulikana kijijini kwenu tu na watu wachache. Unataka watu 5,000 wa like. Haya, mtu hata halikujui na wewe haulijui, linakuja lina comment shit, tayari hiyo ni stress.
Na comment pale kwa
Unaanza kuamini una haters, wanakuchukia maskini mwenzangu.
sababu gani?
Nani akuchukie kwa kipi ulichokuwepo nacho mpaka mtu anakuchukia? Yaani uposti posti vipicha kila siku umeshapata na haters, wakuchukie kwa lipi?
Yaani hiyo grandiose hizo illusion.
Hizo ni illusion tunaita. Hallucination, yani unakuwa unahisi upo somewhere kumbe hata haupo. Yani ni kama ndoto fulani. Yani unakuwa unaishi kwenye maruweruwe.
Yaani sasa labda uko pale nyumbani kwako unatoka umevaa labda umetoka umevaa hii t-shirt tu nyeupe, ukikutana na mtu amevaa t-shirt nyeupe unasema huyu kaniiga. Kwani kaniona mimi? Alafu akananilii.
Yani unaanza
Yaani kwa sababu tu mimi nimevaa nguo ananiiga mimi. Who are you?
Who are you? Anakujua huyo mtu?
T-shirt nyeupe ziko nyingi sana. Hapa popote ukienda utakutana nazo.
Yani kiuhalisia kwenye haya maisha, kwa mitandao imeleta hizi illusion ni nyingi. No one care about you. Yani wewe huna, yani wewe sio mwanasiasa, wewe so huna hela, umeona? Huna chochote. Watu wenyewe unagombana nao wa mitandaoni, wanakujua mtaani kwenu, hawana shida nawe. Unagombana na watu wa mitandaoni ambao hawajawahi hata kukuona na unaamini ni mahaters. Unajua haters mtu haina na kuchukia. Akuchukie kwa lipi? Kwa hizo ni illusion ambazo mtu anaanza kuishi nazo. Mtu anakuwa anaishi kwenye matatizo ambayo hata hayaexist. Umeona? Ndo hayo hayo mambo ya grandiosity. Mtu anakuwa anajihisi yupo kwenye position fulani ambayo technically hayupo.
Grand.
Huo ni
Yaani ni sasa pia na nanili, mimi leo nitagusa kila habari. Yaani huku kwetu kwenye uimbaji kakwa tu kameanza juzi, alafu tayari kashakuwa na haters.
Yani anajua kuna watu wanamchukia.
Yaani kuna watu wanamchukia.
Nani akuchukia wewe? Kwanza watu wanakujua.
Yaani ameanza juzi amepata subscribers 1000 labda na 200 na 300 na 400 hapo.
Tayari ameshaanza kutafuta na hater.
Ashaanza kuita watu haters.
Haters hao wananichukia hawa.
Nani akuchukie? Yaani uchukiwe kwa kipi? Sasa hizo ni illusion ambazo
Illusions, yani watu wana illusions nyingi.
ndo zinafanya sasa mpaka stability ya watu inakuwa haipo.
Na hizo illusions sijui zinasababisha na wao wenyewe au kuna watu baadhi wanaowazunguka. Kwa sababu sielewi, I don't know.
Nadhani mambo yapo mawili. Njia rahisi ya kumapproach mtu yeyote ni kumappreciate kwenye chochote anachokifanya hata kama ni cha kijinga. Kwa hiyo mimi nikimkuta mtu tu amevaa vibaya pale, yeye mwenyewe mpaka anavaa vile alikuwa anaamini yupo sahihi. Kwa hiyo akitokea mtu nikamwambia kwamba da, umevaa umependeza, technically hicho kitu kina yani bichwa lake linakuwa, anaamini yupo hivyo kweli. Is it true? Kumbe hamna. Kwa hiyo unakuta sasa hizo mtu anaanza kuishi kwenye ile illusion. Yaani anakuwa anahisi yupo sehemu fulani. Umeona? Ndo zamani kulikuwa na kamsemo kidogo anasema pesa kidogo unaanza kufanya hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta tu mtu vijisenti kidogo anataka watu wamuite bosi. Vijisenti kidogo mtu anatafuta mtu wa kumpokelea simu. Bihela kidogo mtu ndo kama hiyo sasa. Kwa hiyo unakuta mtu ka umaarufu kadogo unajulikana watu wawili watatu, mtu anaanza kuamini yani yeye ni maarufu.
Unaona? Sasa akitokea mtu mwingine ambaye anaweza kaa anaamini tofauti na wao wanavyoamini au anafanya tofauti na wao wanavyofanya,
Ambao technically ndo uhalisia.
ndio uhalisia. Yaani akifanya tofauti na wao wanavyoamini
Ni tatizo.
ni tatizo kwamba huyu ni hater.
Kwa hiyo kiuhalisia kuna mambo mengi sana. Hiyo yote ni mitandao. Before, kabla ya haya mambo yote, vitu vyote vilikuwa simple, lakini maisha yalikuwa na quality fulani. Hiyo interaction kama ni mtu, yani ili ujue mtu anakuchukia ni mnafahamiana kabisa. Anakuchukiaje unakuwa unajua, sio kwa ajili ya comment. Mtu unaweka kitu eti mtu li comment negative, wewe unaanza kuremind eti limekuwa li haters. Sasa ya mtu anakuchukiaje? Eti mtu kabisa anakaa, yani siku yake inaharibika kwa sababu ya mtu ambalo hata halijui.
Hata umjui.
Sasa si mambo ya ajabu hayo?
Yaani mtu anakuchukiaje na hakujui?
Mtu anakuchukiaje na hakujui?
Na yani hakufahamu.
Haya, wengine hata kwenye hiyo concept kuta mtu yupo na yeye role model wake ni Justin Bieber. Au role model wake Ayra Starr.
Style.
Au role model wake Tyla.
Tyla
Unakuta mtu ndo role model wake. Sasa role model wako unaacha kumuita hata mzazi wako, hata shangazi yako, ndugu yako yote ambaye unamjua, hata rafiki yako ambaye unaona labda kuna mambo fulani ya maana anafanya, wewe unamuiga msanii. Wewe unajua maisha yake. Unaye uwezo wa kufika hapo. Kwa hiyo haya mambo yameaffect sana, na sio kwa ubaya, lakini ni vitu ambavyo vinafanya watu wanapata stress. Wanapata stress, quality ya maisha inapungua kwa sababu mtu anaishi katika, yani katika, kwa sababu Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kwa sababu ndipo zitokako chemichemi za uzima. Yaani moyoni mwako hapa ndo amani yako inakotokea, lakini na huzuni ndo inakotokea. Huzuni, furaha ni hisia tu ambazo sio vitu halisi, lakini zinakuwa zinaongozwa na moyo. Kwa mtu mwenye huzuni na mtu mwenye furaha tofauti yao ni kwamba ni namna ambavyo wanaweza kawa wote hawaumwi. Umeona? Ila mmoja na huzuni, mwingine na furaha, tofauti yao ni namna ambavyo wamepokea zile stimulus kutoka nje, labda ni taarifa au mazingira. Kwa unaweza kukuta mtu ana 10,000 anahisi amepigika, mwingine ana 10,000 anahisi amepata hela.
Pata
Kwa hiyo ni mitazamo tu. Kwa sasa mitandao kwa kiasi kikubwa ina affect sana zile perception na inatengeneza illusion nyingi ambazo zinavuruga watu, wanaanza kuishi maisha wakiwa wamevurugwa kama kuku wa kisasa. Yaani wanaishi wakiwa wamevurugwa kwa sababu wanaamini wapo sehemu fulani, wanaamini wana watu wanawachukia, wanaamini wao maybe wengine sio hata kwa nia mbaya, maskini wa Mungu, wanaamini wao wana maisha magumu. Kumbe wale watu ambao wanaona wana maisha mazuri, yani ndo wanawazidi hata maisha.
wanawazidi hata maisha.
Kwa hiyo mambo yote ni mambo ambayo tunapaswa kuwa makini. Sisi bwana, ya kwetu tu yalikuwa ni hayo, tukaona kidogo tujaribu kuzungumzia haya mambo yana affect afya ya akili, na ndio kitu cha msingi sana, kwa sababu kila aspect ambayo tumegusa, haya mambo ya kuwa na role model ambaye haumjui, mambo ya kuposti, mambo ya nini, watu wanashindana kuposti, kila mtu anaposti kile kitu ambacho anaona ni the best. Mtu anaweza akaposti akiwa amevaa ndala, mtu anaposti akiwa amevaa kiatu kizuri. Kwa hiyo kila huko mtandaoni kumejaa maisha ambayo sio halisi.
Sio halisi.
Hata wewe hapo ukipiga picha utachagua ile ambayo imekaa vizuri ndio utaposti.
Ndio utapost
Kuna issue nyingine nitaka kusahau, issue nilizungumzia kidogo, issue ya filter. Sasa hivi kila mtu ajikubali alivyo, anatia filter.
filter.
Kila mtu Anatia filter. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wewe unaona mtu mtandaoni, unajua umepata mwanamke wa kuoa, ukija kukutana unakutana na kituko.
Kituko vibaya.
Kwa sababu mtu ametia filter. Kwa hiyo utapita, jaribu kupita TikTok hapo utaona asilimia nyingi ya asilimia 97 ya mpaka wanaume wanajisoftisha uso siku hizi kwa filter.
Ni filter. Yaani mtu anaweka filter mpaka hii rangi nyeupe, hii meno anakuwa blue, meno yani nyekundu.
Anakuwa na lips, anakuwa na lips nyekundu. Uso wako unakuwa smooth hivi.
Akiachama hivi unashangaa mdomoni kuna nini?
Kwa hiyo unakuta wewe na mwingine huko, kwa hiyo hata ufeki wanakutana huko.
Kumbe ni
Wakija kukutana kiuhalisia hivi, sasa maisha lazima you have to feel uhalisia wa maisha. Wewe una chunusi, lazima ufeel chunusi.
chunusi.
Wewe una kitu fulani, lazima ukifeel. Sasa hiyo hapa ni mtu mmoja mmoja. Ukiona mitandao ni unyama, unakomaa.
Unaweza kukoma
Ukiamua kutumia mitandao kwa faida ni wewe. Lakini pia hii ni njia rahisi sana kujiepushia stress, punguza sana exposure kwenye mambo ya mitandao ya kijamii. Kulala, unaamka, unalala na social network. Unaamka unaendelea kuscroll. Everybody ana scroll. Kila mtu ana scroll. 6 hours per day mtu ana scroll. At the end of the day, kwa hiyo manake wewe maisha yako yanaanza kuwa affected. Zamani tu kusikitika kwa sababu ya msiba labda utokee jirani. Lakini sasa hivi unakuta mtu misiba ile aliyoiona TikTok mtu imemuaffect mtu.
mingi.
That is very bad. I say bwana sisi
Sema basi nilikuwa na ushuhuda. Yaani kuna mambo mengi kazungumza kamkubwa hapa. Basi tu, ila nilikuwa na ushuhuda mkubwa. Mimi nilivyokuwa nasoma tulikuwa na group Facebook, tuna group kwa ajili ya kusapotiana. Na hiyo kusapotiana ilikuwa ni kusapotiana kulike na kucomment kwenye kila mmoja akipost. Yaani mimi nikipost nawaambia kule kwenye group, jamani nimeposti. Alafu wanaingia kwenye nani, kwenye page yangu wana comment, alafu wana like, wana comment na wana share kwa watu wengine pia wanaenda ku comment na ku like. Yaani ukiangalia muktadha na maana hiyo kitu ni nini? Yaani lilikuwa na maana gani?
Umeona?
Na ikitokea katika kati yetu katika group kuna mmoja kapost afu likes wamekuwa wachache, tunampa pole.
Yaani anasikitika.
Na tunampa pole.
Sasa kwa kipi?
Yule alipata likes nyingi na comment tunampa hongera.
Kwa kipi sasa? 44, what for?
Yaani
Hizi ni illusion. Zamani hata babu zetu ndio maana they were very smart.
nikaa kafikiria inakuwaga hivi.
Walikuwa na uwezo mkubwa sana kukabiliana na maisha. Ndio maana pia walikuwa na uwezo wa kuishi maisha marefu. Kwa hiyo sasa hivi unakuta mtu anang'ang'ana na vitu, ana vita ambavyo hata havipo. Yaani mtu hata badala hata apambane hata na shetani. Nadhani ndio maana unakuta watu wengine pia unakuta mpaka wanaingia kwenye illusion za anakuwa kama anahisi amepagawa hata na pepo. Kumbe hata sio pepo, ni mawenge.
Sio pepo, ni mawenge tu kwa sababu tu ya expectations ambazo ameziweka, kwa sababu ya mambo ya mitandao.
Kwa mtu anapata mahallucination mpaka anaanza kujihisi yupo kwenye matatizo, kumbe hamna.
Sababu hallucinations nyingi kama ni mapepo, kumbe ni shida zake tu.
Kwa hiyo siku hizi walimu wa nini wa mambo ya afya ya uzazi wapo mitandaoni. Washauri wa ndoa wapo mitandaoni. Unamjua huyo anayeshauri mambo ya ndoa mitandaoni?
Si kina Dr.
Mambo
nani kina
watu wa kushanta huko unamjua?
wengi kweli.
Sababu kila mtu huwa anaeleza kulingana na experience yake.
Experience yake.
Kwa hiyo mtu atakuja atoe maoni kulingana na kitu, kulingana na alichokipitia. Kwa hiyo kama mtu anaweza kawa yeye binafsi yupo traumatic, ana vitu vyake vinamsumbua kwenye akili au kulingana na experience aliyopitia. Sasa wewe kwa sababu unamkubali na role model wako, ndio unaona ndo maisha yapo hivyo. You have to learn from your parents.
Learn from your
Vijana wadogo, watoto 2000, wazazi wako hapo, mjomba nini, you have to learn from them. Wamepigana vita vingi yeah, that's your real role model.
those are your real, real role model.
Umewaona, unawaona.
Umeona wakihasa.
Bora hata uwe hata rafiki yako lakini ambao unamjua maisha yake.
Yaani role model una rafiki yako, anajenga nyumba pale. Sawa?
Huyo ndo role model.
Sasa huo ndio unaweza ukajua kwamba amefanyaje mpaka akaifikisha nyumba pale.
Ila sio kuona mtu akiwa anaposti kitu.
Yaani kuona mtu tayari kashapandisha mjengo. Nasema huo ndio role model wangu. Hata hujui unajua.
Unamjua? That is very bad. Ana.